Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada WOLPER ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuelezea kwamba bwana, kwa nini biashara ya mafuta skin care products au hizi mafuta losheni na vitu kama hivyo sijui mawaksi, sijui ma lipstick, sijui manini. Unaona bwana, kwa nini biashara hiyo imekuwa ni ya kila star mjini? Kwamba mastaa wengi wanaifanya hiyo biashara, kuna nini? Mange Kimambi anahoji, anasema kuna nini kwenye hiyo biashara? Sasa amekuja hapa na kuandika tu kwamba hivi sasa hivi kila star Tanzania anauza skincare products. Imekuwaje hii trending? Anasema skincare products zinalipa sana au? Anasema maana mimi sielewi, sio kama nataka kufanya hiyo biashara, hapana. Mimi huku kwenye umbea ndo kumenitosha. Biashara nitakayokuja kuingia mbeleni ni real estate, maana ndo biashara ya shemu wenu. Ila nataka tu kujua why wote wanaingia huko. So far kuna huyu director Joan, huyu ndo mama lao, kuna Aunty Ezekieli, kuna WOLPER, kuna Nandy, kuna Diva the Boss na watu wengine kadha wa kadha. Kuna nini kwenye skin care products? Sasa WOLPER baada ya kuona ametajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye hiyo biashara, na Mange Kimambi anauliza kuna nini? Na WOLPER kaja akasema kwamba yani mimi hata maembe twende tu, kikubwa nisipate dhambi, wewe leta dili uone nitakavyoenda Manzese chap. Unaona bwana. So WOLPER anasema si tu kwamba yeye yupo kwenye skincare products, ila anafanya chochote kitakachokuwa kinamlipa. Anasema yani mimi hata maembe twende tu, kikubwa nisipate dhambi, we leta deals uone nitakavyoenda Manzese chap. Yakaja akasema kwamba wewe hizi show huwezi za Mange. Huyu akaja akasema kwamba Mchaga wewe ndio nakupendeaga hapo tu, hulazi damu ili mradi sio haramu. Yakaja akasema kikubwa pesa ingie, kwa sababu kwamba upewa maua yako mama. Tumeriki ipo vere. Huyu akaja akasema kwamba kuna tumeriki na tumeriki yangu mimi. Anasema ila bidhaa zako ni nzuri sana WOLPER. Kuna mtu kaja nayo huku nilipo naona anaendelea vizuri. Yakaja akasema kwamba WOLPER za wengine sijui, ila product za huyu dada nina ushuhuda wewe, kwa sababu kwamba Wachaga oe, kwa sababu kwamba nakupenda we mdada, wacha leo, acha leo nilikuwa nakuletea na kutetea kuwa kwamba nakupenda we mdada, wacha leo nilikuwa nakuteta kuwa sasa umekuwa na watoto tunao. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba umekuwa mama wa turmeric washer. Yakaja akasema kwamba nimekuona katika Mange Kimambi app. Kasa kwamba Wachaga hatujui kulaza damu, pesa muhimu. Kasa kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, products zake ni nzuri sana WOLPER. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema this is the mentality needed right now. Unaangalia muda huo kipi kinapewa priority na kinalipa hata kama ni nyanya. Huyo akaja akasema kipenzi changu WOLPER, kwa sababu kwamba huyo ndo Mangi, kwa sababu kwamba hayo ndo majibu yaliyokomaa dadangu. Anasema kwamba huibi unapiga kazi. Yakaja akasema pia kwamba Morogoro una wakala please mama. Yakaja akasema kwamba Mchaga unaijua kazi, nampenda sana huyu mama pia. Turmeric au unauzaje dadangu? Kwa sababu kwamba hiyo ndio maana nakupenda. Turmeric ya WOLPER ni nzuri sana. Anasema kwamba hata shoga yangu kanunua kwake imempa matokeo mazuri, ngozi nyororo kama mtoto mchanga. Huyo akaja akasema pia kwamba wow, da mama P I love you. Mwingine pia akaja akasema itakuwa kuna pesa sana. Akaja akasema kwamba hujui kazi ya mafuta huko mjini na Mombasa. Akaja akasema sio kwamba amtafuta ng'ae, swali ni kuna nini kwenye mafuta. Kwa Sasa kwamba kuna kitu natamani nikujibu, lakini ngoja nikae kimya, ila it's special mission and agenda. Yakaja akasema pia kwamba upigaji fulani hivi kikopo kidogo utaambiwa nunua complete package kwa milioni. Anasema yeye kanunua 200,000. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba sasa Miss Delulu anauzaga skincare za nini jamani? Yakaja akasema za brand yake, kwani uonaji? Yakaja akasema pia kwamba alafu hata ukinunua havifanyi kazi yoyote zaidi, vinakufubaza tu mwili wako. Yakaja akasema huyu sijui wangapi namsikia anasema hivyo. Yakaja akasema na bei unakuta ni kubwa kweli kweli. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wamejaa kwa sababu wanauza vitu feki, sio original. Bongo mafamba ni mengi mpaka magari yao ni feki. Hii akaja akasema kwamba mie nilitumia kutoka kwa Director Joan, I say ile kitu inaitwa Dela. Anasema nilipendeza kinoma noma, nikaja acha mwenyewe nikiwa mjamzito, nilishindwa ile harufu ya mafuta. Yakaja akasema sitosahau kilicho nikuta baada ya kutumia Momo. Nilikuwa kama fenesi usoni, losheni za mastaa hadi ubahatishe, vinginevyo utalia. Ukinunua unanunua bei kubwa, matokeo yake ni zero. Kwa sababu kwamba kumbe na wewe umefuatilia na mimi kuanzia hiyo Wix haina maajabu yoyote na mengine mengi hayana maajabu yoyote, ndo kwanza unazidi kufubaba la. Yakaja akasema labda wewe jamani, mimi product za Wix zimenikubali mno na kila mtu ananiuliza natumia nini. Yakaja akasema kwamba si wanauzia umaarufu wao. Kuna watu wanashokaga lakini akawa kwamba kuna watu wanashobokaga na vitu vya mastaa. Anasema vikishawaharibu wanaanza kuhaha.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.